Haya, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena, dalali wako Hakweya Hakweya katika mitandao ya kijamii na kuletea mali mpya kabisa. Hii ni nyumba bana, mjengo fulani wa South Africa fulani yani hivi, lakini mjengo bana unapatikana wilaya ya Ilala. Hii nyumba bana ipo Kitonga, Kitonga wilaya ya Ilala. Ni nyumba moja kali sana kama inavyoonekana mdau wangu. Hii nyumba bana imeanzia shilingi milioni 65 pesa za Kitanzania, mazungumzo mezani. Shilingi milioni 65 pesa za Kitanzania, mazungumzo mezani. Nyumba kama unavyoiona. Hii nyumba nitakupeleka ndani. Hii nyumba bana ina vyumba vya kulala vinne. Chumba kimoja ni master bedroom, kuna jiko, kuna sitting room, kuna store, kuna vyoo viwili vya public. Nyumba moja kali kabisa, nyumba fulani amazing na eneo moja kubwa kabisa. Eneo lake ni squatter area, lakini lina ukubwa wa square mita zisizopungua 650 mpaka 700 zinafika, kwa sababu eneo ni kubwa sana. Nimewekea maximum yake ni kati ya 650 au square mita 700. Hii nyumba bana kama unavyoiona mda wangu na kuzungusha nje, kisha baadaye tunakwenda ndani ukapata kuona mazingira yalivyo. Nyumba bana atakuwa shilingi milioni 65 pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Hii hapa kali kabisa, nyumba yenye muonekano, nyumba ni mazingira mazuri, sio ya kuiacha. Kama unavyoona eneo lake lote hilo hapo, kama unavyoliona mda wangu. Twenzetu ukapata kuona mazingira ya upande mwingine. Hiyo hapo mda wangu kama unavyoiona, nenda pale TikTok kuna akaunti mbili, nenda kaandike jina Dalali Hakweya Hakweya, nenda kanifollow pale. Nenda pale Instagram kuna akaunti mbili pale, zote jina ni moja, Dalali Hakweya Hakweya, nenda kanifollow pale. Instagram nishakutajia, TikTok nimeshakutajia, nenda YouTube, nenda ka subscribe pale, kaandike jina Dalali Hakweya Hakweya, zipo akaunti mbili vile vile. Nyumba ya kisasa, nyumba yenye muonekano mda wangu. Tunazunguka nje kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Hiyo hapo bana, kama unavyoona nimetokea kule unavyoona kule, na sasa hivi nimekuja pande za huku, niko mazingira ya hapa kama unavyoona. Nyumba ya kisasa kabisa mda wangu, nyumba ni mazingira mazuri hapa, sio nyumba ya kuacha. Hii nyumba itakuwa shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Shilingi milioni 65 pesa za Tanzania mdau wangu. Nyumba hiyo hapo, nyumba kali kabisa. Finishing zake ndogo ndogo tu zilizobakia. Kisha baadaye tunakwenda ndani, tumeanzia mazingira ya nje na kuzungusha upate kuona nyumba vizuri kabisa mdau wangu. Anayeongea hapa si mwingine ni dalali wako Hakweya Hakweya katika mitandao ya kijamii. Pale TikTok kaandike jina Dalali Hakweya Hakweya, zitatokea akaunti mbili, zote mmiliki ni moja. Instagram nenda kaandike pale jina Dalali Hakweya Hakweya, zipo akaunti mbili. YouTube akaunti zipo mbili, nenda ka subscribe pale mdau wangu, pate kuona mazingira vizuri, bidhaa kibao utazikuta pale. Haya ndo mazingira yetu kama yalivyo nje. Nimeshamaliza nje, naomba nikupeleke ndani ukapate kuona mfumo mzuri na nitakufikisha mpaka juu, maana ina kama kigorofa fulani hivi, lakini kwa juu ni sehemu za kupumzika tu, hakuna vyumba. Twenzetu ndani. Hapa nimeshaingia, nipo ndani. Tunaanza na sitting room moja kubwa kabisa hii hapa kama inavyoonekana. Kwa mazingira ya juu ipo hivyo unavyoona mdau wangu, bado kufungwa simbodi baadhi ya vyumba. Hii hapa ni sitting room yetu moja kubwa tu nzuri kabisa. Hapa ujipange uwe na seti zisizopungua hata seti mbili, seti tatu. Ndio hii sitting room itaonekana. Dining yetu ni hii hapa kama unavyoiona mdau wangu. Hii hapa ni dining room kama inavyoonekana. Ukiachana na dining room, hapa ni jikoni. Unapika chakula jikoni hapa. Kikisha toka hapa chakula jikoni, basi kinakuja dining room. Mazingira yako poa kabisa mdau wangu. Twenzetu nikapate kukuonesha mfumo wa vyumba. Hapa kuna corridor katikati. Hii hapo ni corridor. Kabla sijaingia kwenye vyumba, kuna hapa mahala ambapo ni kwa ajili ya kusomea. Hapa kwa ajili ya kusomea au ukitaka kwa ajili ya mambo ya kuswalia, utajua wewe nini cha kukifanya. Hichi hapa ni chumba chetu cha kwanza kama kinavyoonekana. Mazingira yake yapo hivi. Mfumo wa makabati upo tayari. Kuna chumba chetu kingine hichi hapa ambacho ni chumba cha pili. Kama unavyokiona mfumo wetu wa makabati tayari umeshawekwa. Kutoka hapo kuna vyoo vya familia. Hivi hapa ni vyoo vya public toilet. Hii hapa ni vyoo vya public toilet kama unavyoviona, vyoo viko viwili. Nikitoka hapo na kuja huku na kuleta kwenye chumba kikubwa kabisa ambayo ni master bedroom.
Baba mwenye nyumba, unaona chumba chote hichi. Chumba chote hichi mdau wangu kama unavyokiona. Chumba kiko vizuri kabisa, ni chumba kikubwa kule kama unavyoona. Mazingira yako vizuri kabisa ni hapo. Twende ukapate kuona chumba chetu cha nne cha kukamilisha mfumo mzima ndani. Hichi hapa kama unavyokiona chumba chetu cha nne. Kila chumba na kabati, kila chumba na kabati mdau wangu. Mfumo na mazingira yapo hivyo. Twenzetu nje tukapate kumalizia video yetu na kuona mfumo mzima wa nyumba jinsi ulivyo. Yes, haya ni mazingira ya juu kama yalivyo. Mazingira yetu ya juu kama yalivyo mdau wangu. Majirani nini na nini kama unavyoona. Mfumo mzima majirani kule kama unavyoona. Hii ni Dar es Salaam bana, wilaya ya Ilala. Nyumba inapatikana Kitonga, wilaya ya Ilala. Kitonga, wilaya ya Ilala ndipo inapopatikana hii nyumba. Kitonga, wilaya ya Ilala ndipo inapopatikana hii nyumba. Kutoka main road kuna kilomita 1. Kutoka main road kuna kilomita 1 mdau wangu. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa. Nyumba yenye mazingira mazuri mdau wangu, sio nyumba ya kukosa kabisa. Hii unaiachaje kama una pesa? Kwa wale ndugu zangu Abu Dhabi wanaopenda vitu vizuri, walioko Marekani, wale wa Tanzania waliokuwepo mikoani, wale wateja zangu wa ndani ya Dar es Salaam na viunga vyake, nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, mwenye muhusika na shida na pesa, njoo chukue nyumba hii hapa, sio nyumba kuiacha. Milioni 65, mazungumzo mezani. Nashuka chini ukapate kwenda kuona mfumo wa nje kabisa, maana nimeanzia ndani ya fence. Dalali Hakwea Hakwea. Nashuka hapo twenzetu ukapate kuona mazingira yalivyo kwa chini kabisa nje. Hayo ndo mazingira ya nje kama inavyoonekana. Hayo ndo mazingira yetu ya nje kama inavyoonekana mda wangu. Mazingira yako poa kabisa, yako safi. Nyumba hiyo hapo hiyo, sio nyumba ya kuacha. Njoo pambanie nyumba, njoo gombanie nyumba hapa mda wangu. Yes. Dalali wako Hakwea Hakwea. Haya ni mazingira yetu yalivyo nje. Nyumba iko poa kabisa, majirani safi. Hiyo hapo hiyo mdau wangu kama unavyoiona. Eneo lake lote hilo hapo. Kwa bei ya shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Asante. Haya, nitafute kwa namba za simu 0713 96 62 96, 0737 61 43 71, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96. Namba zote usajili ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. One love. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Karibuni kwa kazi nyingine kama unavyoona. Nyumba kali kabisa, sio nyumba kuiacha. Njoo pambanie, mazungumzo mezani. Bei imeanzia shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. One love. Nawapenda sana mnaonifuatilia, mnaotembelea chaneli zangu za YouTube, akaunti zangu za TikTok, akaunti zangu za Instagram, Facebook, akaunti za kutosha. Jioni njema.